Bwana, watu wengi wamekuwa wakiingia katika migogoro mikubwa zaidi na kumlaumu dada wa taifa ambaye anaitwa Mange Kimambi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya haswa vya kupublish maisha ya watu ambayo yako backstage. Kuna maisha ya wasanii ya usanii yale ambao watu wengi tumekuwa tukiyaona, lakini kuna yale maisha ambayo reality ambayo yako nyuma ya stage au yako nyuma ya pazia. So always Mange Kimambi amekuwa akitoa hizo news na kuweza kuhabarisha watu na kuwafumbua jicho lao la tatu kuweza kuona vitu gani ambavyo vimekuwa vikifanywa na wasanii wao. So kwa hivi karibuni bwana, kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akimwandama Mange Kimambi na kumfanyia pia yampunguze hiyo kasi ya kuweza kutengeneza content za aina hiyo, kutokana na kwamba aliweza kutengeneza content ambayo iliweza kukosea watu wengi sana na kuweza kumgusa pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiwa ni nguzo kubwa zaidi haswa katika taifa letu la Tanzania. So aliweza kumhit kwa namna ambayo ilikuwepo ni negative kidogo na kuweza kuibua hisia za watu wengi sana na watu wengi kuweza kuripoti akaunti yake, na mwisho wa siku akaunti yake ikaweza kufungiwa. It means biashara yake basi ikaweza kuyumba, kwa sababu yeye anategemea accounts ambazo amezitengeneza ziweze kujenerate pesa nyingi sana, kwamba akiwa convince watu kwa kutengeneza content basi watu watalipia kwenda kuangalia katika app yake ya Mange Kimambi app. So kilichotokea bwana, basi wasanii wengi wameweza kuguswa na kitu hicho na kuweza kuongea baadhi ya vitu vingi sana, wengine wakiwa wameguswa katika namna ambayo ni positive, wengine wameguswa katika namna ambayo ni negative, kwa sababu wengi wao wameshakutana na mushkeli ambazo amekuwa akizifanya Mange Kimambi za kuweza kuposti connections za watu wakiwepo wanafanya vitu vyao faragha na kama ni namna ya kuweza kuwaibisha. So wengi wao wamekuwepo na kinyongo na hasira nyingi sana haswa kwa Mange Kimambi. So pindi ambapo wamesikia news kama hizi zimekuwa ni blessing sana kwao na kuona kwamba wakati kama huu ambao wasanii wengi wana release kazi, basi utakuwa wakati mzuri sana kwao kuendelea kufanya kazi zao katika uhuru zaidi, kwa sababu inakuwa ni ngumu kuweza kuendelea ku drop out kazi kama mtu akikuchafua tena kwa wakati kama huu. So mtu ata take up attention katika eneo moja la either kama release video yako ambayo ulikuwa faragha na vitu kama hivyo, then kazi yako ambayo umeidrop itashindwa kwenda na mapokeo yake yanaweza kawa madogo zaidi. So watu wengi wamekuwa wakionyesha reaction ambazo zinakuwa ni negative, lakini wengine pia wamekuwa wakionyesha reaction ambazo zimekuwa ni positive. Na moja kati ya watu ambao wamereact basi ni Zuchu, amake headline hii na kuzalisha ugomvi mkubwa sana baina yake yeye na Mange Kimambi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Mange Kimambi kwa sababu hiyo ndo kazi yake pendwa ambayo amekuwa akiifanya ya kutengeneza content ambazo zimebased katika maudhui ya kuweza kuwachafua hasa wasanii, kutokana na kwamba na ndivyo mindset za watu wengi zipo hivyo, wamekuwa wakipenda vitu vya aina hiyo. Basi ameweza kuharibiwa soko lake baada ya kuweza kuripotiwa akaunti zake na vitu kama hivyo. So Zuchu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipitia migogoro mikubwa sana na Mange Kimambi, na amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye akitengenezewa content nyingi sana kutokana na kwamba yuko na fan base kubwa. So pindi ambapo Mange Kimambi akitengeneza content ya aina hiyo, obvious huwa inaondoka na kwenda viral sana na kukubalika sana. Even na Diamondplatnumz pia amekuwa akitengenezewa content ya aina hiyo, basi zinakuwa zinaondoka sana na kuwa viral sana. Na moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi amekuwa akitafuta zaidi basi ni kuweza kupata connection kati za hawa watu wawili, hiyo ya Zuchu au hiyo ya Diamondplatnumz, na anaamini kwamba inaweza ikamlipa sana kutokana na kwamba hawa watu wamekuwa na fan base ambayo ni kubwa zaidi na mizizi yake ni mizito zaidi. So ndo maana akawa anatafuta chokochoko nyingi sana ili aweze kuwapata, lakini imekuwa ni ngumu zaidi kutokana na hawa ni watu ambao wanafanya kazi zao kiprofessional na wanaelewa kwamba akikosea eneo kama hilo basi obvious atampatia maokoto mengi sana watu kama akina Mange Kimambi, lakini pia na watu wengine ambao wamekuwa wakifanya vitu kama hivyo. So hii kitu bwana imeweza kumnyanyua Zuchu na kuweza kutoa neno lake kwamba moja kati ya wakati ambao utakuwa wa dhahabu kwake basi ni huu hapa, kwa sababu Hana stress yoyote kwamba kuna mtu ambaye anaweza akamdiscuss akamfanyia kitu chochote, akamharibia kitu chochote au akamtafutia content ambayo itakuwa mbaya kwa namna moja au nyingine. So wakati kama huwa atatoa dropouts hits ambazo zitakuwa ni noma sana, na dropout ya kwanza tumeweza kuiona Romeo ambayo amefanya na Darasa, imekuwa ni ngoma kubwa sana na inafanya vizuri sana, lakini pia ameahidi kutoa dropouts za ngoma nyingine kadhaa ambazo zitakuwa ni moto sana na fire. So kupitia ukurasa wake wa Snapchat Zuchu ameweza kuzungumza mambo mengi sana kwamba amekuwa akikwamishwa sana haswa na Mange Kimambi kutokana na kwamba vitu kama hivyo bwana vimekuwa vikimwathiri katika ubongo wake, lakini katika akili, kwa sababu pindi ambapo unakutana na news ambayo inakuwa ni mbovu ambayo hujaifanya, lakini imeweza kutrend na inapokelewa vibaya na watu, obvious basi itakuathiri kwa namna fulani kiakili na utashindwa kuperform kazi zako katika namna ambayo inakuwa kuwa ni bora zaidi. So kwake kupokea news kwamba akaunti za IG, za Instagram za Mange Kimambi zimefungiwa, basi ni blessing kwake, kwa sababu anafurahia hichi kitu na atapata time ya kuweza kutuliza airtime fulani hivi ya kuweza airtime fulani ya kuendelea kutengeneza magoma mahits ambayo ni makali zaidi na kufanya mziki wake uendelee kufuatiliwa na watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bwana, Mange Kimambi yupo eneo ambalo ni jembamba sana na eneo ambalo of course kujitetea inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari ameanza kutease out kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimuinda hivi sasa waweze kumutoa uhai wake na vitu kama hivyo. So inamaanisha kwamba maisha yake sasa hizi bwana amekuwa ni maisha ambayo ni magumu zaidi, na hii ni kwa sababu ya content ambazo amekuwa akicreate zimekuwa zikiwa face sana watu na kuweza kuwa hit vibaya watu, so obvious watu wanakikasirika, ndio maana anakutana na vitu kama hivi. That's why akaweza kukimbia kutoka Tanzania na kuweza kwenda nchini Marekani ili iwe ngumu kidogo kuweza kumfata au kumpata, lakini soko lake targeted soko basi liko hapa Tanzania, targeted market ipo zake hapa Tanzania, so obvious vitu vinakuwa vinaendelea, lakini kuna kuwa ule ukaribu unakuwa umepungua kwa kiasi fulani. So vitu kama hivi bwana, of course vinaendelea kumfanya aendelee ku be affected in the mindset na kushindwa kufanya kazi yake katika namna ambayo inakuwa bora zaidi na kupishana pia na maokoto ambayo ilibidi awe ameyatengeneza this time around na kuzalisha vitu vingi zaidi, kwa sababu kwenye upande wa mitandao ya kijamii obvious vitu vingi vinazidi ku happen, ila uwepo wake pia ulikuwa una mchango mkubwa wa kuwa boost wasanii kuweza kutrend, lakini pia yeye kuweza kutengeneza maokoto, lakini kwa msanii ataweza kutrend katika namna ambayo inaweza kuwa ni positive au negative, lakini kwa asilimia kubwa sana huwa inakuwa ni negative kutokana na content ambazo Mange Kimambi amekuwa akizipublish au akizitengeneza kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.